In the Bible says, I know the plans that I have for you, declares the Lord, the plans to prosper you and not to harm you, the plans to give you hope for your future, the plans to make you prosper in area where you think there is no a way, He will make a way. That the Lord that I'm talking about. So you have to be sure yourself that the Lord Himself is very, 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 very strategic for your life. That He has a plans, He has a business plan with you. You know, God has a business plan with you. He has a spiritual matters with you. He has a plans for your life. Don't despise yourself. Don't allow anybody to despise you. Don't allow anybody to speak shit about you. You are somebody that the Lord Himself is feeling proud for. You know, don't just underestimate yourself. Don't undermine yourself like, you know, I'm nothing to human. You may be nothing, but to He who created you, you are very, very good something. Hallelujah. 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 This is my greetings to you. Wherever you are watching me, this is my greetings to you. Wherever you are watching me, this is my greetings to you. This is my greetings to you. I am greeting you wherever you are watching me. You know, I have not come online to teach anything. I have not come online to speak anything, but I have come online just to tell you that the Lord has a plans for you. Don't lose hope. Don't give up. Don't speak bad about yourself. It is God Himself that has a purpose for you. He has a specific purpose for you. Sure, sure, I'm telling you, sure. Sure, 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 sure. He has a specific purpose for you. Hallelujah. Hallelujah. Asubuhi ya leo naongea na mtu ambaye amevunjika moyo. Asubuhi ya leo naongea na mtu ambaye amekata tamaa. Asubuhi ya leo naongea na mtu ambaye haoni mwelekeo tena. Asubuhi ya leo naongea na mtu ambaye amevunjika moyo, haoni tumaini la maisha. Asubuhi ya leo naongea na mtu ambaye moyo wake umepondeka, moyo wake umeumizwa, moyo wake umelia. Asubuhi ya leo naongea na mtu ambaye haoni mwelekeo, akiangalia kule anakoenda anaona giza. Asubuhi ya leo naongea na mtu ambaye alimtegemea mwanadamu fulani, alimtegemea mtu fulani, hatimaye mtu aliyemtegemea akamwangusha, akamuumiza, akamfanya kukosa matumaini na safari tena. Asubuhi ya leo naongea na yule ambaye kila anachokipanga kwenye maisha yake anakosa msaidizi, kila anachokipanga kwenye maisha yake anakosa mtu wa kumsapoti. Asubuhi ya leo naongea na wewe ambaye moyo wako umepoteza tumaini la kupenda, umepoteza tumaini la kupenda na unaona kabisa kwamba huko unakoelekea hauoni msaada. Naongea na wewe asubuhi ya leo kwamba Mungu ana mpango na wewe. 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 Hallelujah. Hallelujah. Mungu ana mpango na wewe. Hallelujah. Kwa hiyo nataka uelewe jambo moja la msingi sana kwamba katika kile unachokifanya uwe na uhakika. Katika kile unachokifanya uwe na uhakika kwamba yupo Mungu ambaye anakutazama. Let me speak this one. Nafahamu kabisa kwamba mazingira unayoishi yana mchango mkubwa sana kukutoa au kubakiza hapo ulipo. Kile ambacho nakifikiria kwenye akili yako, kile ambacho nakitazama kwenye akili yako, kile ambacho nakiwaza kwenye akili yako ni tofauti kabisa na uhalisia wa mazingira uliopo. Unaweza ukawa unapanga biashara nzuri akilini mwako, lakini mazingira yakakupinga kwamba hiyo biashara haikufai. Unaweza ukawa na plans nzuri kwenye maisha yako, lakini mazingira ulionayo yakakupinga kwamba huwezi kufanikisha hicho kitu. Nafahamu kabisa kwamba mazingira yana mchango mkubwa, yana nafasi kubwa kukutoa au kukubakiza katika eneo lililopo. Lakini kikubwa ambacho tunatakiwa uelewe ni kwamba yupo mtu ambaye ana uwezo wa kubadilisha mazingira yako. Yupo mtu ambaye ana uwezo wa kubadilisha mazingira yako. Mazingira uliopo yanaweza kuwa magumu kwako, yasikusaidie au yasikupe changamoto au yasikusapoti kufikia malengo yako. Lakini yupo Mungu ambaye ana uwezo wa kubadilisha mazingira yako na yakawa mazingira ya faida kwako, yakawa mazingira yenye kukupa namna fulani ya kuweza kutoka hapo ulipo kwenda kwenye stage nyingine. Kuna mtu mmoja ambaye hivi ninavyozungumza ana biashara nzuri akilini mwake, ameshaipanga tayari, lakini mazingira yake hayamruhusu kuifanya. Naongea na mtu ambaye anajiona kabisa yeye ni mke bora kabisa, yeye ni mke, ni wife material kabisa, Anajiona kabisa kwamba mimi nikiwa na mtu fulani nitafanikiwa sana na nitafaa kuwa mke bora, lakini mazingira ulionayo hayakukutanisha na huyo mtu ambaye unaamini sahihi kwako. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu unamhitaji kwenye maisha yako, kuna kitu unakihitaji kwenye maisha yako. Ukikipata hicho kitu kitabadilisha mfumo mzima wa maisha yako na kitakufanya uwe mtu fulani ambaye kwa namna moja au nyingine utakuwa umekamilisha kusudi la wito wako hapa duniani. Mazingira yanaweza kukufanya ukakata tamaa. Mazingira yanaweza kubadilisha uhalisia wako. Usione vile unavyotakiwa kuona, usifikiri vile unavyotakiwa kufikiri, usijione pale ambapo unatakiwa kuwa, kwa sababu mazingira ulionayo yanakufichia hatima halisi ya maisha yako na kukupa taswira nyingine ambayo si sahihi, ukajiona hufai, ukajidharau, ukajishusha. Lakini nataka nikwambie jambo moja, kuna wakati ukifika ni lazima Mungu aonekane kwenye maisha yako na akusaidie kukutoa hapo ulipo kwenda hatua nyingine. Jambo la msingi kubwa kuliko kote ni kwamba usikubali kupoteza tumaini lako, usikubali kupoteza focus yako, usikubali kupoteza mwelekeo wako. Elewa jambo moja tu kwamba yupo Mungu aweze kubadilisha maisha yako, yupo Mungu aweze kukupa jina jipya, yupo Mungu aweze kubadilisha mfumo mzima wa maisha yako, ukawa mtu fulani, mkawa mtu fulani mwenye heshima fulani, mwenye jina fulani, ambaye ukisimama mbele za watu unasema hakika, hakika nimemwona Bwana, hakika nauona mkono wa Bwana, hakika naiona nuru ya Bwana, hakika naiona nuru ya Bwana. Kuna watu ambao walidharauliwa, kuna watu ambao walikata tamaa, kuna watu ambao walivunjwa moyo, lakini wakasema ipo siku nitasimama tena, ipo siku nitasimama tena. Kuna watu ambao walianguka chini kabisa, wakapoteza matumaini ya maisha, wakapoteza uelekeo wa maisha, lakini walikuwa wanaamini jambo moja kwamba kuna wakati ukifika, kuna wakati ukifika Mungu atawatoa pale chini walipo na Mungu atawainua. Na hatimaye kweli Mungu alikuwa mwaminifu kwao, akawatoa pale walipokwama, akawafikisha sehemu fulani, na leo ni watu wakubwa sana, na leo ni mashuhuda wazuri sana, na leo ni watu ambao wanakuwa wanatia moyo watu wengine kwamba yupo Mungu ambaye anaweza kukufanya tena imara. Hata kama leo umeanguka, usibaki hapo ulipo. Yupo Mungu ambaye ana uwezo wa kukutoa hapo ulipo, kukupeleka hatua nyingine. The same God who did it to others, he will do it to you. The same God who raised the others up, he will raise up again you. The same God who did wonders to somebody, he is able also to do wonders to your side. What you need to do is to keep the covenant. Keep the covenant. Tunza agano. Tunza agano na Mungu. Tunza agano. Unapotunza agano na Mungu, unatunza mahusiano yako na Mungu, unatunza ahadi zako na Mungu, unatunza mikakati yako na Mungu. Lile kusudi la Mungu alilonalo kwenye maisha yako litakuja kutimizwa na agano lilonalo. Kuna watu wengi tunakwama kwenye maisha kwa sababu tumeshindwa kutunza agano. Agano linasema kwamba nisimwache Mungu katika hali zote, niwe naye katika mazingira yote, lakini ugumu unapokuja nikashindwa kutunza agano, means nimeenda kinyume na agano lake, na huyo Mungu ambaye nimeenda kinyume na agano lake hayuko tayari tena kunitendea chochote kwa sababu nimeenda kinyume na agano lake. Keep the covenant. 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 Tunza agano na Mungu atakukuta ukiwa umelishikilia agano, ukiwa umelitunza agano, na atasema mwanangu, umetunza agano, ni wakati wako wa kufurahi pamoja na mimi. Haleluya, haleluya. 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 Kwa hiyo unachopaswa kujua ni kwamba yupo Mungu ambaye ana uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu. Yupo Mungu ambaye ana uwezo wa kubadilisha mfumo wa maisha wa mtu. Yeye ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa kwenye maisha ya mwanadamu. Ana uwezo wa kubadilisha kila jambo ambalo kwako uliona ni gumu, kwake akalifanya kuwezekana. Ni Mungu ambaye anatenda mambo ya ajabu. Ni Mungu ambaye anabadilisha vitu vingi ambavyo kwenye maisha yako unaweza usivione kwa haraka haraka, lakini kuna mambo ambayo yanatendeka chini chini, kuna mambo ambayo yanafanyika chini chini, na kadri unazidi kwenda unazidi kuona mkono wake. Kuna wakati utafika, atakufanyia vitu ambavyo haukuwahi kufikiri, na hapo utakiri kwamba there is living God, there is a living mighty God, there is a powerful, powerful, powerful mighty God. Keep the covenant. Just keep the covenant. Tunza agano. Kwa kana utunza agano ndivyo unavyotunza mahusiano yako na Mungu. Na wakati ukifika na kuinua, Mungu akukuinua, hakuna atakayepinga tena. Nisikilize nikwambie jambo moja. Tatizo sio Mungu, tatizo ni mimi na wewe. Vile ambavyo tumetunza agano, vile ambavyo tunaishi na huyu Mungu, vile ambavyo tunajiweka sisi kwake. Hiyo inachangia sana sana sana. Is a great opportunity.
For God to intervene in your situation if you keep the covenant. If you keep the covenant. Keeping the covenant makes God closer to you than anything. Keeping the covenant makes God closer to you than anything. A lot of people are just perishing, not because they don't know God. They know God, but they have not kept the covenant. Keeping the covenant makes God closer to you than anything. Hallelujah. This was just my greetings to you out there. Lakini jambo la msingi ambalo nakusisitiza ni kwamba kutunza agano si kwa akili zako, unahitaji msaada wa Mungu. Ili utunze agano la Mungu. Mungu anasema itakuwa utakaposikia sauti yangu na kuweza kuyafanya yale yote nikuagizayo leo, mimi Mungu nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa usiposikiliza sauti yake ukaitunza, usitegemee kwamba atafanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Na that's why ndio maana watumishi wa Mungu wengi tunawakea mikono, tunawaombea, lakini bado baraka haziji kwenu, bado hamuinuliwi, bado hamfanikiwi. Si kwa sababu eti Mungu hana uwezo wa kuwainua. Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mungu ni nani kwako? Kuna watu wamewafanya Mungu kama kitu cha ziada kwenye maisha yao. Huwezi kumfanya Mungu kama kitu cha ziada kwenye maisha yako alafu kafanikiwa. Never. Never. Fanya Mungu everything, atakufanya something. Make God everything, he will make you something. God bless you. Shalom, shalom. It's Prophet Dennis here, all the way from Morogoro, the founder of the ministry called Salvation, Deliverance and Prophetic Ministry. May God increase you. May God bless you. May God elevate you stronger than any other time before today. In the name of Jesus, as you are moving in 2019, the year of surprise, the year of working in faith, the year of working in faith, speak faith, declare faith, move in faith, then you see God coming to you and do miraculous things in your life. In the name of Jesus, I bless your day. You are blessed. Don't give up. Don't lose hope. You are blessed. Don't give up. Don't lose hope. He is a God who has his own time. He is a God who keeps time. He is God who keeps covenant. He is a God who keeps promises. Whenever he says, I will bless you, he will bless you. He is a God who blesses. He is a God who cares. Ni Mungu anayejali, ni Mungu anayeinua, ni Mungu anayetakasa, ni Mungu anayebadilisha mfumo wa maisha wa mtu. Ni Mungu ambaye mara zote hachelewi wala hawahi, bali anajibu kwa wakati kamili. Wakati wake ukifika, hajalishi ni mazingira gani yapo, yeye anakuja hapo hapo, anaingilia kati na anakufanya kitu fulani, na anakufanya mtu fulani, na anakufanya mtu fulani. Hata kama alikudharau watu, wakati ukifika Mungu atakuheshimisha. Hata kama alisema hauolewi, muda ukifika Mungu atakufanya uolewe. Hata kama alisema hauoi, muda ukifika Mungu atakufanya uoe. Hata kama alisema huwezi kusonga mbele, huwezi kutoka hapo ulipo, huwezi kushinda jaribu hilo, huwezi kufanikiwa, wakati ukifika utafanikiwa na wao watabaki wanashangaa. Ni Mungu ambaye hajalishwi na mazingira yako. Ni Mungu ambaye anaangalia agano lake. He is a covenant keeping God. Mungu anayejali agano. Wherever you are, na kutamkia baraka hizi zikufuate kwa jina la Yesu. Mungu akufanye kuwa heri, Mungu akubariki sana, Mungu akuinue, Mungu akujalie, Mungu akuwezeshe, Mungu akufanye kuwa chombo cha thamani cha kutumiwa na watu wa thamani. Mungu akukutanishe na watu ambao wameshikilia hatima yako ili kusudi uweze kusonga mbele. Usiishie hapo ulipo, inuka hapo ulipo kwa spidi kubwa na usonge mbele, maana Bwana ana haja nawe. Bwana ana haja nawe. Bwana ana haja nawe. The same God who changed the life of Joseph, He will change also your life. The same God who changed my life, He will also change your life. The same God who picked me somewhere down there and he raised me up to this far that I'm in right now, He can do also the same to you. The same God who changed the people's life out there, He can also change your life. He is a God who never limited by anything. He is a God who does things in the mighty way. He is a God who does things in His own ways. Hallelujah. Mungu aliyeniinua mimi atakuinua na wewe. Ni maombi yangu Mungu aliyeniinua mimi akuinue na wewe. Mungu aliyenibariki mimi akubariki na wewe. Mungu aliyenijalia mimi akujalie na wewe. Ni maombi yangu mbele za Mungu. Mungu aliyenitazama mimi, Mungu aliyenichagua mimi, Mungu aliyeniona mimi katika familia ya mzee Samuel kwamba namfaa, akaniteua na kunifanya nimtumikie, akakutazame na wewe. Ni Mungu ambaye hana upendeleo, bali ni Mungu ambaye ana vitu anavyoviangalia. He is covenant. He is covenant. I bless you wherever you are. Be blessed. May God increase you. May God elevate you. May God take you somewhere. In the name of Jesus, I bless you. Shalom.
It's Prophet Dennis here, all the way from Morogoro. I greet you, I bless you, I pray for you. Amen, amen. God bless you. Amen. Shalom.